Tengenezeni njia ya Bwana.
Kama vile alivyonena nabii Isaya.
Hapo tu mwalimu, sisi tunaitwa watu wa sauti inayolia nyikani.
Nashukuru. Nyikani.
Hatujakuja hapa kutetea dhehebu lolote. Hapa tumekuja kutetea Biblia. Hatujakuja hapa na vijitabu vya dini, bali tumekuja na Biblia, na tunataka kuwakaribisha kwa Biblia, mafunzo ya Biblia, na najua kwamba utabarikiwa.
Naam.
Mwalimu, situwashe hiyo moto Haya, ningependa unipatie kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:23.
Naam. Kabisa. Haya, Wathesalonike wa kwanza 5 ngapi mwalimu?
23 inasemaje?
23 nasema Mungu wa amani mwenyewe
Mungu wa amani
awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu
awatakase kabisa, awatakase nafsi na roho zenu
na miili yenu
na miili yenu
muhifadhiwe muwe kamili
muhifadhiwe muwe kamili bila lawama
bila lawama wakati kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Hapo tu hapa Paulo anaongea na Wathesalonike, anawaambia kwamba mkuwe sanctified spirit, soul and your body. Na kwa nini nimetoa hiyo andiko?
Na mwalimu,
Nimetoa hilo andiko kwa sababu niko hapa kuzungumzia mambo ya afya. Ukiangalia dunia hii, kitu ambacho kinasumbua watu sana ni mambo na masuala ya afya. Watu wamedhoofika kiafya, na unapata kwamba katika nchi hii ya Wakristo watu wanasema ni Wakristo, lakini watu bado unawapata ni wagonjwa, wanateseka na magonjwa kabisa, wanasema hao ni Wakristo walikombolewa.
Naam.
Utapata wengi wakiwa makanisani, wakishaimba wimbo pale kanisani, wanasimama wanasema kuna ushuhuda, wanatoa ushuhuda, wanasema kwamba Kristo aliwakomboa akawatetea na akawaondolea dhambi.
Naomba ubadilishiwe betri mwalimu.
Haya, tunaendelea mwalimu, asante.
Naam.
Watu wanasimama pale makanisani wanasema kwamba niko na ushuhuda, nataka kutoa ushuhuda vile Kristo amenifanyia kwa maisha yangu. Na wanatoa ushuhuda mzuri tu kabisa kwamba Kristo aliwaokoa kutoka kwa dhambi, amewafanya wamefanikiwa katika biashara zao, amewafanya wamefanikiwa, wamejenga nyumba, wamenunua magari, wanaendelea vizuri kifamilia. Lakini kuna jambo fulani ambalo watu huwa wanakosea, ni kwamba hawataki kutaja afya zao. Unaweza pata huyo anayetoa ushuhuda, yeye ndiye ako na ulcers, yeye ndiye ako na pressure, yeye ndiye ako na cancer, yeye ndiye ako na hemorrhoids, yeye ndiye ako na fibroids, hapati mtoto. Na anasema kwamba Mungu amemuokoa, amemkomboa. Mwalimu wangu, kwanza Mungu huwa anakomboa watu waje.
Naam.
Hebu twende kitabu cha Zaburi 103, anza na 3 hapo.
Aya, Saburi.
Ama Yeremia, tuanze na Yeremia.
Yeremia.
Yeremia 33,
Haya. Yeremia 33.
33,
Naam mwalimu, nimefika.
anza 8.
Haya, 8 inasema 33 Yeremia inasema 8, nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote
Inasemaje mwalimu? Nitawasamehe maovu yao yote.
ambayo kwa hayo wamenitenda dhambi
Wamemtenda dhambi, Mungu atawasamehe.
na kukosa juu yangu.
Panda sasa 6.
6 inasema, tazama nitauletea afya na kupona,
6 inasemaje? Tazama, nitakuletea afya na kupona,
nami nitawaponya,
nami nitawaponya
nami nitawafunulia wingi wa amani wa kweli,
na nitawapatia amani ya kweli.
nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza.
Hapo tu mwalimu.
Nashukuru
Mungu anasema kwamba atakusamehe makosa yako na dhambi zako ambazo umemtenda za awali, na kisha baada ya kukusamehe hayo yote, anakurejeleshea afya yako, anakurudishia afya yako.
kabisa,
Na unapata watu wanasema wamekombolewa, amekombolewa tu kiroho, lakini bado kimwili ni mgonjwa. Na anasema kwamba mimi ni Mkristo
na nimekombolewa ama nimeokolewa kabisa.
na nimekombolewa na nimeokolewa na ni mgonjwa kabisa. Kwanza mwalimu wangu, kwa nini watu ni wagonjwa?
Naam.
Kwa nini watu ni wagonjwa? Tuende pale kitabu cha Isaya, Ezekieli 22.
Haya, Ezekieli. Kidogo tu nifike mwalimu. Ezekieli ngapi mwalimu?
22.
22 Ezekieli. Haya, nimefika.
Inasemaje hapo 26?
26 inasema makuhani wake wameharibu sheria yangu,
Inasemaje? Makohani wake mapastors wamehalifu sheria yangu,
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu,
wametia samahani, rudia hapo.
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
Wametia unajisi vitu ambavyo Mungu alivitakasa vitakatifu.
Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu
Hawakuweka tofauti kati ya vitu vitakatifu
na vitu vya kutumiwa siku zote, tumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu
na vitu vya twende. Hawajafundisha watu wa discovery
kwa kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi,
kwa kupambanua vitu vichafu na
vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao
nao wamefumba macho yao.
wasiangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao.
Allah. Mungu anasema kwamba makuhani wao ndio wanakosesha watu wa discovery. Watu ni wagonjwa kwa sababu makuhani wao ndio wanawakosesha, wanawaletea taabu ya ugonjwa kwa sababu hawajawafunza kutofautisha vilivyo vitakatifu na vilivyo najisi katika maisha ya wanadamu. Na ndio unapata watu wamedhoofika, hawajiwezi. Unapata watu wamedhoofika, hawajiwezi kwa sababu makuhani wao wamewakosesha. Mwalimu wangu,
Naam,
kwani Mungu alikuwa na mpango gani katika maisha ya watu?
alikuwa na mpango watu waishi washibe miaka, washibe miaka
Waishi wawe na miaka, si ndio mwalimu?
kabisa.
Mwalimu wangu, twende kitabu cha Mhubiri 7:17.
Mhubiri 7, Mhubiri 7.
Ndio.
Haya, nifike mwalimu kidogo tu nifike.
Watu wanateseka na magonjwa ambayo Mungu hakupangia watu wa Kristo wawe na magonjwa hayo.
Haya, Mhubiri 7, mwalimu nimefika.
Inasemaje?
Mhubiri 7 ngapi?
7:17.
7:17.
Twende.
7:17 inasema, nasoma kwa jina la Yesu.
Inasemaje? Twende mwalimu.
Usiwe mwovu kupita kiasi,
Usiwe mwovu kupita kiasi,
wala usiwe mpumbavu,
usikuwe mpumbavu, Mkristo mpumbavu.
kwani ufe kabla, kwani ufe kabla ya wakati wako, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Ati nini mwalimu? Ati kwa nini ukufe ama ufe kabla ya wakati wako? Ita Mkristo. Allah. Kumbe Mungu hana mpango wa watu kufa kabla ya wakati wao. Na kuna watu wanasema Mtu ni Mkristo amekufa na 30 years. Wanasema Mungu ndiye amemuita. Kwani Mungu ameita mtu wa 30 years?
Hapana.
Mungu amesema
usiwe mwovu kupita kiasi,
usiwe mwovu kupita kiasi,
wala usiwe mpumbavu.
Usiwe mpumbavu.
Kwa nini ufe kabla ya wakati wako?
Kwa nini wewe Mkristo unakufa kabla ya wakati wako? Na mnasema hapa kwamba ni Mungu amewaita. Hiyo najua ni somo lingine litaingia hapo
kabisa.
Mwalimu, twende kitabu cha waraka wa Yohana 3.
Naam. Haya.
Waraka wa 3 wa Yohana.
Waraka wa 3 wa Yohana.
Ndio, twende.
Haya, nimefika mwalimu.
Soma 2.
Waraka wa 3 wa Yohana 1:2.
Inasemaje?
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako.
Mpenzi, Mpenzi Mkristo, unaombwa twende
ufanikiwe, katika mambo yote,
ufanikiwe fanikiwe kwa biashara yako yote
na kuwa na afya yako,
na afya yako
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Allah, kumbe wewe ukijiita Mkristo, unapofanikiwa kwa Ukristo wako ufanikiwe pia
kwa afya yako.
Kazi, kwanza tuanze na kazi.
Kazi, biashara yako.
Wa Kenya inajulikana kwa watu kuwa busy sana, kwa enterprise, eh?
Naam.
Wanajulikana kwa hiyo sana. Kenya wanajulikana kutafuta pesa. Mungu anasema kwamba ufanikiwe hata kwa hiyo kazi yako ya kutafuta pesa. Alafu kitu gani mwalimu?
Ufanikiwe na kuwa na afya yako.
Oh, kumbe afya haijaachwa nje.
Imewekwa ndani.
Kumbe pia ukifanikiwa na kutafuta mali na kufanikiwa katika kiroho, kumbe pia unafaa kufanikiwa katika afya ya mwili wako.
yako
Lakini watu wamedhoofika afya na wanasema kwamba wamekombolewa. Mwalimu wangu, kwani miili yetu Mungu alituumba kivipi na alitaka tukue kivipi?
Naam.
Twende kitabu cha Revelation ama Ufunuo 14:6.
14:6.
Inasemaje?
Ufunuo 14:6 Ufunuo. Inasema, pumzi ya Mungu inasema.
Pumzi ya Mungu inasemaje?
Katika Ufunuo 14:6.
Inasema nini mwalimu?
Kisha nikaona malaika mwingine.
Inasemaje?
Kisha nikaona malaika mwingine.
Twende.
Akiruka katikati ya mbingu. Mwenye injili ya milele.
Mwenye injili ya milele.
Awahubiri hao wakao juu ya nchi.
Awahubirie hao watu wa Discovery, twende.
Na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kila taifa na kabila Twende.
Akasema kwa sauti kuu.
Akasema kwa sauti kuu hapo, twende.
Mcheni Mungu na kumtukuza.
Mcheni Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye.
Ndio.
Msujudieni yeye.
Ndio.
Aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Hapo tu. Sisi kama Wakristo tumeitwa kwamba sisi kama Wakristo tumeitwa kumtukuza Mungu. Kwani mwanadamu anafaa kumtukuza Mungu kivipi? Twende kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:16.
3:16 Wakorintho wa kwanza.
Twende mwalimu, kwa uwezo wa Mungu.
3:16.
Twende.
Wakorintho wa kwanza 3:16 inasema hivi mwalimu.
Inasemaje?
Katika 3:16, hamjui ya kuwa nyinyi mumekuwa hekalu la Mungu?
Hamjui nyinyi kuwa mmekuwa hekalu la Mungu?
Na kwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu,
Kama mtu ataharibu hekalu la Mungu,
Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu,
ndio hekalu la Mungu ni takatifu,
ambalo ndilo ninyi.
Allah, kumbe mwili wako ni hekalu la Mungu na ni takatifu. Na Mungu anasema kwamba ukumbuke kwamba hiyo hekalu ni takatifu kwake na unafaa kuulinda. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu na unafaa kuulinda mwili huo, na kama hautaulinda upatikane na magonjwa, na uanze kuangamia ama uangamie, utaangamia kifo cha milele. Si mimi nimesema, Biblia ndio imesema kwamba ukiharibu hekalu lake atakuharibu.
Kabisa. Na Mungu na yeye atakuharibu.
Nipatie nguvu.
Naam.
Wakorintho wa kwanza 3:19.
3:19 inasema, maana hekima ya dunia hii ni upuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa
Nipatie nguvu mwalimu. Twende. Samahani. Wakorintho wa kwanza 6:19.
6:19.
Twende mwalimu.
Aya inasema hivi, mwalimu wangu, hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
Anarudia akiuliza, hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Twende.
aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Twende. Oh, huo mwili si wako. Haya, huo mwili unaotembea unaurembesha, wengine wanaweka muscles, kumbe si mwili ya,
Ni mali ya Mungu, ni mali ya mwenyewe na ni Mungu, si yao.
si wao, si ndio? Ni wa nani?
Hawana ruhusa ya kufanyia miili yao vile wanavyotaka.
Oh, na kuna watu si wanafanya muscles.
Wacha turudie, mwalimu asiseme ni maneno yetu.
Rudia.
Hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu.
Twende.
Tunasoma kutoka Wakorintho wa kwanza 6:19.
Twende mwalimu.
Hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu,
Wasikie, twende. Wala ninyi, twende.
wala ninyi si mali yenu mwenyewe
Allah. Nasi kuna watu wanaenda wanajenga wanakuwa muscles kubwa kubwa mwalimu, mpaka ana change shape.
kabisa.
Wengine hapa hivi wanaenda wanaongeza huku nyuma. Wengine wanaongeza kucha, wengine wanaongeza kope, wananyoa za huku, anabaki anakuwa kama nyoka.
Kabisa.
Unajua nyoka ndio hazinanga hizi. Hizi zinaitwa aje? Hizi nyuzi za macho. Hizi eyebrows hizi. Nyoka ndio hazinanga. Lakini watu wanasema mili ni yao, my body my choice. Wanaenda wananyoa, alafu wanapaka pensili.
Mwalimu inamaliza ikisema, maana mlinunuliwa kwa thamani,
Maliza mwalimu. Huo mwili wako ulinunuliwa kwa thamani.
basi
Basi sasa nini mwalimu?
sasa mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Oh, tulisoma Ufunuo tukaambiwa kwamba tumtukuze Mungu kwa sababu saa ya hukumu imefika, si ndio mwalimu?
Kabisa.
Na hapo hivyo tumeambiwa kwamba
Tumtukuze Mungu katika miili yetu
oh, kumbe imeshikana, si ndio?
kabisa.
Tunafaa kumtukuza Mungu kwa miili yetu. Mwalimu,
Naam.
ukiangalia katika nchi ya Kenya, Kenya imetenga shilingi bilioni 142 kwa sababu ya mambo na afya,
Bajeti ya afya
budget ya health ministry, na hizo pesa ndio zinajenga level 6, level 4, level 2 na kadhalika, si ndio mwalimu?
na 5. Naam.
Na ukiangalia huko town mwalimu, watu wamepiga line wanatafuta dawa, si ndio mwalimu?
Kabisa.
Kwa nini watu hawaponi? Twende Yeremia. Yeremia anzia 11.
Aya 11 Yeremia, nimefika mwalimu.
Yeremia 8:11.
8:11.
Twende mwalimu.
8:11, pumzi ya Mungu inasema katika 8:11 Yeremia, kwa maana wameiponya jeraha ya binti ya watu wangu
Inasemaje? Twende mwalimu. Kwa maana wameponya majeraha ya binti ya watu wa Mungu
kwa juujuu tu, kwa juujuu tu, kwa juujuu tu, wakisema amani, amani,
ati kwa aha, twende. Wakisema amani amani, wala
wala hapana amani.
Allah. Na si Kenya wanataka, president anataka watu wafurahie kwamba mahospitali zinajengwa, wanataka watu wakuwe na amani ya nini?
Kabisa. Na amani ya afya yao, hapana amani, hakuna amani mwalimu,
Lakini hakuna amani, watu wamedhoofika.
wametafika kabisa.
Twende 22 hapo tu.
22 Inasema hivi: Je, hapana zeri katika Gileadi?
Inasema nini? Je, hapana zeri katika Gileadi?
Huko hakuna tabibu?
Ngoja tu hapo mwalimu, nipatie watu. Najua watu hawajasoma Biblia wajui zeri ni nini. Ukisoma zeri katika Biblia in English inaitwa balm. Balm ni kitu ambacho kinafaa kupoza ama kukuponya machungu. Sasa hapo Biblia inasema kwani hakuna zeri katika Gileadi? Twende mwalimu.
Inasema huko hakuna tabibu.
Inasema nini? Huku Kenya ama hapa Discovery hakuna tabibu?
Mbona basi
Mbona basi? Nini mwalimu?
haijarejea afya ya binti ya watu wangu?
Kwa nini afya ya watu wa hapa haijarejea? Na kuna mahospitali, mahospitali zimejaa tu, dawa imekuwa mingi, cancer centers zimekuwa mingi, Aga Khan, lakini watu wanaenda,
Wanarudi na magonjwa yao.
wengine wanaenda huko, wakienda 9, wakienda 10, 9 wanabaki, mmoja anatoka akiwa na kaafya, si ndio mwalimu?
Naam
Wengine wanatoka huko wakiwa uchafu duniani, ama kwa jina lingine maiti, ama kwa jina lingine goods without value.
kabisa,
Kwa nini mwalimu?
kwa sababu afya imesoroteka.
Afya za watu zimezoroteka. Ipatie nguvu Yeremia 46
46 Yeremia, 46 Yeremia mstari wake ni wa 11.
11. Twende mwalimu.
Biblia inasema panda uende Gileadi
Inasemaje? Wewe unaambiwa upande uende Gileadi, twende
ukatwae zeri,
ukachukue balm of Gilead, twende.
ee binti bikira wa Misri, unatumiwa dawa nyingi bure tu, unatumiwa dawa nyingi bure tu, unatumia dawa nyingi bure tu, unatumia dawa nyingi bure tu, upati kupona kamwe
Hey, binti, ehe, ati ati ati, twende. Ala, kumbe watu wametumia dawa nyingi tu na bado hawataki kupona ama hawaponi. Na sinasikia hapa kuna dawa mingi tu Kenya.
kabisa.
Kwa nini watu hawaponi? Kwa nini watu hawaponi? Kwa sababu watu wameasi sheria za Mungu za afya. Na kwa haraka tu mwalimu, leo sikuhuwa ni mwage yote kwa sababu tuko na kesho na kesho kutwa, Mungu akipenda.
Naam, leo kuna introduction tu.
Twende kitabu cha kwanza, tuianzishe na kitabu cha Leviticus,
Mambo ya Walawi.
mambo ya Walawi,
Mambo ya Walawi ngapi mwalimu?
mambo ya Walawi, ama acha hiyo, twende kitabu cha Isaya,
Isaya
Isaya 24:26
24:26, 24:26.
inasemaje? Inasemaje?
Haya, inasema mwalimu wangu katika 24:26.
Samahani, enda kitabu cha Ezekieli, ni Ezekieli mwalimu, Ezekieli
Haya, Ezekieli
24
24 nimefika mwalimu, hiyo ndio nzuri sasa.
anzia 4
Inasema hivi katika 24:4 Ezekieli inasema vikusanye vipande vyake.
inasemaje? Inasemaje? Isaya iko na 24.
Isaya iko na 24.
Soma ya 4 tuone hiyo.
Haya,
Watu wengi wanateseka na magonjwa hapa, na itakuwa kusudio la Mungu watu kuteseka na magonjwa, especially kama unajiita Mkristo.
ndio hiyo mwalimu, 24:4 hiyo ndio nzuri.
Soma mwalimu, inasemaje? Twende.
Dunia inaomboleza, dunia inaomboleza, dunia inaomboleza.
Ati kwama tu hapo kidogo. Si mwalimu, watu wako na madawa mingi hapa
Biblia imesema wanatumia madawa mingi bure tu,
na hawa hawapati kupona, si ndio?
hawaponi.
Kwa nini watu hawaponi na wanatumia dawa nyingi? Soma hiyo.
Dunia inaomboleza, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, ulimwengu unadhoofika, unazimia.
Ati twende, inazimia, ulimwengu unadhoofika. Inasemaje? Ehe, watu wangu,
Watu wangu, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
hata mapresidents wanadhoofika.
Tena dunia imetiwa unajisi na watu wanaoikaa.
Oh, kumbe watu ndio wameitia unajisi, ndio maana imedhoofika. Twende mwalimu.
Inasema dunia imetiwa unajisi na watu wanaoikaa, kwa maana
Ehe, kwa maana wameziasi nini?
wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Nini? Sheria, wameibadili amri. Kuna vitu vitatu hapa. Kuna sheria,
Wameziasi sheria
amri
na agano la milele, wameibadili amri na pia wamevunja agano la milele.
na agano la milele. Wameibadili amri. Mimi nitazungumzia sheria, kuna mwalimu atazungumzia amri ya milele, aonyeshe watu ni nini.
Kabisa
Katika Ukristo tuko na sheria za afya, na hizi afya ndio zilikuwa zinafaa kusaidia Mkristo awe na afya nzuri.
kabisa
Na mwalimu, leo nitazitaja tu, kesho ndio tunaanza kuingia kwa undani kabisa.
kabisa.
Kuna sheria inaitwa New Start. Hebu rudia
New start, new start.
tena, New Start.
Mwanzo mpya.
Tuanze kwa Kiingereza. N inasimamia nini?
Nutrition.
Nutrition.
Nutrition. Alafu exercise. Si ndio mwalimu?
Hii inasimamia exercise.
E for W for
Exercise. Acha mwalimu niandika hapa ndio niweze kukumbuka vizuri.
Water.
New Start. Kuna sheria inaitwa New Start. Kama wewe ni Mkristo na hata kama wewe si Mkristo na unataka kuwa na benefit ya Ukristo upande wa afya, ndio sheria inaitwaje mwalimu?
Haya. New start.
WN for
N for nutrition.
E for W for
Exercise. Water.
S for
Sunlight.
T for
Temperance.
temperance. Kwa jina lingine mwalimu, watu wajaelewa hiyo.
Temperance inamaanisha kiasi.
Kiasi.
Kiasi ama control your appetite.
Ya kuwa na kiasi.
Ehe, twende
A for air.
A for
Air ama fresh air.
ehe, twende
R for
rest mwalimu.
Rest.
Yeah, R for rest.
R for alafu
Rest. T ya mwisho inasimama trust, inasimamia trust in God.
Trust in God.
oh, kumbe Mungu hawezi muacha. Kwa hiyo mambo yote hizo sheria zake yeye ndiye anamaliza, na anasema kwamba japo umefanya hiyo mambo yote umtumainie nani?
Naam. Umtumainie Mungu.
Oh, kumbe hata wale ambao si Wakristo na wanataka wakuwe na afya hawatakuwa nayo, kwa sababu nani anamaliza hapo mwalimu?
Mungu.
Ni Mungu.
Ni Mungu anamaliza. Sasa unaweza fanya hiyo yote, na kama hauna Mungu itakuwa kazi bure.
Naam.
Kama unataka ukuwe na yote unachukua yote.
Nachukua yote.
Kama unataka kuwa na benefit unachukua yote.
Yote. Alafu mwalimu, watu wanataka afya lakini wamemwasi Mungu.
Ndio mwalimu. Wanataka afya na wanasema wamemwasi Mungu,
Wamemwasi Mungu. Watapata wapi?
hawawezi ipata kwa sababu hawana Mungu hapo.
Afya kweli inatokana na nani?
Na Mungu
Kabisa.
tumeshapatiana sheria hizo, ni sheria 8, si ndio mwalimu?
Naam.
Zinaitwa principles of health, na ukiwa na hizo najua kwamba utabarikiwa. Na mtu yeyote anayejiita Mkristo anafaa kuwa na hizo sheria 8. Kama hana hizo sheria 8 ataendelea kumeza dawa mingi tu, lakini hatapona. Mwalimu, mimi nataka nimalizie hapo kwa sababu mwenye anataka atatanga na sisi kesho, si ndio mwalimu? Wacha tumalizie hapo, tueleze kwa nini hiyo New Start. Tuingie kwa undani kabisa, tuibie watu siri kwa hizi pande. Ningependa nimalizie hapo mwalimu, na watu wabarikiwe. Karibu mwalimu, asante.
Tunashukuru sana mwalimu kwa kufanya utangulizi kipindi cha afya, na tunaelewa kuwa afya ni kigezo muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Afya ni kigezo muhimu sana kwa afya ya mwanadamu. Kwa hivyo mwalimu, nashukuru sana kwa sababu najua Mungu atazidi kukutumia ili upate kufundisha watu, na najua Mungu atazidi kukutumia. Nafikiri mtumishi utanipendelea.
Tuendelee mwalimu.
Leo tungependa kujifunza mambo kadha wa kadha ya Biblia. Jana tuliweza kufanya utangulizi. Na leo Mungu ametujalia tena kuwasili katika viwanja hivi, na tunashukuru kwa sababu kupitia uwezo wa Mungu ndugu aliyetangulia ameleta kipindi cha afya, na kesho ataingia ndani na atawafundisha wengi kuhusiana hata na ulaji, kwa sababu kile ambacho kimeharibu afya za watu ni kukula vibaya. Watu wanakula kili mpaka vitu vyenye haviitwi kwa jina chakula, yaani hata Mungu mwenyewe hakuvitaja vile chakula, lakini watu wanakula hizo. Chochote ambacho kinachopatikana mezani ama hata kimepikwa, yeye ni kukula tu. Kwa hiyo afya zetu zinazoroteka kwa sababu ya kukula vibaya, na ieleweke hivyo. Hakuna kile ambacho kinaharibu afya yetu, ni kukula vibaya, ni kukula vibaya. Labda kidogo tu, kwa sehemu kidogo, labda kuishi kwa mazingira ambayo si sawa, ama mazingira yakiharibika na upate kuishi kwa environment kama hiyo, afya yako inaweza haribika. Lakini kwa kiasi kikubwa, a good percentage ni kukula vibaya, na mwalimu atazidi kuingia ndani na kuendelea kufundisha kuanzia kesho. Hapo hapo alipotaja new start, hapo hapo ndio ataanzia kesho. Sasa mwalimu wangu, unajua labda watu wanaweza kuwa wanajiuliza, hawa vijana tangu jana walipoingia kwa mkutano huu, nimewaona wanapotaka kupiga dua wanapiga magoti. Nimewaona wanapotaka kupiga dua wanapiga magoti chini. Watu labda wanaweza kuwa wanajiuliza, mbona sisi tunapiga magoti tunapotaka kupiga dua ama kumwomba Mwenyezi Mungu? Sasa leo ningependa nifundishe kidogo ili kuanzia kesho ama tutakapomaliza mkutano tukifanya hivyo watu wanaelewa kwa nini tunafanya hivyo, si ndio mwalimu wangu? Wacha tuangalie kwanza watu wa Biblia walifanya aje. Wacha tuangalie watu wa Biblia, na tutaanza katika Agano la Kale. Tukianza Agano la Kale tutamalizia Agano Jipya. Watu wa Biblia walipokuwa wanaenda mbele za Mwenyezi Mungu kwa kumwomba ama kwa kupeleka dua zao na mahitaji yao na sala zao, walikuwa wanafanyaje? Mwalimu wangu, 8:54, 8:54 Wafalme wa Pili, 8:54 Wafalme wa Pili.
Naam.
Wacha tuangalie watu wa Biblia walipokuwa wanaenda kufanya sala mbele ya Mungu, walikuwa wanaenda aje? Walikuwa wanasimama ama walikuwa wanapiga magoti? Kwa sababu siku hizi watu hawaelewi, na tutafundisha wale ambao wanaosimama wakimwomba Mwenyezi Mungu Biblia inahitaji. Mwalimu wangu, 8:54 Wafalme wa Kwanza, chap chap, kwa sababu hatuna muda. Kuna kipindi kingine kinaingia, kipindi cha kuweka projector, kipindi cha unabii. Haya mwalimu wangu, 8:54 Wafalme wa Kwanza, nasema kwa jina la Yesu.
Inasema hivi 8:54.
8:54.
Hata ikawa Suleimani alipokwisha kumwomba Bwana
Hata ikawa Sulemani alipokwisha kumwomba Bwana,
mambo hayo. Inasema hivi mwalimu wangu. Twende. Inasema hivi.
naam,
Hata ikawa Suleimani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo
hata ikawa Sulemani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote,
na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana,
akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana.
hapo alipokuwa amepiga magoti, hapo Alipokuwa amepiga magoti,
Eti Kwa hiyo Suleimani aliondoka madhabahuni, mahali alikuwa amefanyaje?
amepiga magoti, amepiga magoti,
Mahali alikuwa amefanyaje? Kwa hiyo ilikuwa desturi ya Suleimani kumuomba Mungu akiwa amefanyaje?
amepiga magoti,
Kwa hiyo ilikuwa desturi ya Suleimani anamwomba Mungu akiwa amefanyaje?
anapiga magoti.
Mwalimu wangu, 6:13 Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicles 6 verse 13.
Naam.
Wacha tumuone huyo huyo Suleimani, kwa sababu Suleimani alikuwa tajiri wa kutajika, alikuwa mtu wa hekima ya juu na alikuwa anamwomba Mungu, alikuwa anamwomba Mungu. Wacha tutoe ushahidi wa pili, 6:13 Mambo ya Nyakati wa Pili.
6:13
Na iseme kwa jina la Yesu, na iseme maana
inasema hivi mwalimu wangu, maana Suleimani alikuwa amefanya mimbari ya shaba,
Suleimani alikuwa amefanya mimbari ya shaba,
urefu wake mikono 5
urefu wake mikono 5 na upana wake mikono 5
na upana wake mikono 5 na kwenda juu kwake mikono 3,
na kwenda juu kwake mikono 3,
na kuishikamanisha kati ya ua.
na kushikamanisha kati ya ua,
Akasimama juu yake, akapiga magoti mbele ya mkutano wote
akasimama juu yake, akapiga magoti mbele ya mkutano wote wa Israeli,
wa Israeli, akaikunjua mikono yake
akaikunjia mikono yake kuelekea mbinguni.
kuelekea mbinguni. Naam.
Maliza.
Akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama
Akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
wewe mbinguni.
Kwa hivyo tumemwona mara pili Sulemani akiwa anaomba, anafanyaje?
Anapiga magoti,
Okay, tumemwona Sulemani akiwa anaomba kwa mara ya pili anafanyaje?
anapiga magoti, si ndio?
Si tumuulize Danieli. Tumuulize, wacha tumuulize Danieli.
Si ndio?
Danieli, wewe, kuna watu hapa Discovery, kuna watu hapa Mioko wanashangaa kwa nini sisi tunapiga magoti.
Unapiga magoti, wanashangaa, wanashangaa, si ndio?
Wacha tukuulize wewe Danieli, ulipokuwa unamwomba Mungu ulikuwa unafanyaje?
Naam.
Danieli 6:10. 6:10 Danieli, wacha tumuulize Danieli. Danieli ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu, ijapokuwa alikuwa anafanya kazi katika Ubabeli. Endelea.
6:10 nasema mwalimu wangu, hata Danieli
6:10. Hata Danieli
alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake,
akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake
na madirisha katika chumba chake
yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Akapiga magoti, akapiga magoti, akapiga magoti, akapiga magoti, akapiga magoti, akapiga magoti mara tatu kila siku,
Eti rudia, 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 maliza. Kwa hivyo Danieli alikuwa na desturi ya kupiga magoti mara tatu, mara tatu kila siku, mara tatu kila siku, mara tatu kila siku.
kila siku, kila siku,
Kwa hivyo Danieli alipokuwa anamwomba Mungu alikuwa anapiga magoti mara tatu kila siku.
kila siku.
Na nitawaonyesha kabla kipindi kingine akichangia, nitawaonyesha ni hatari gani ya kusimamia Mungu unapoenda mbele zake kumwomba. Hiyo nitawaonyesha na maandiko. Mwalimu wangu, wacha tumuulize Yesu mwenyewe.
Naam. Kama alipiga magoti
Wacha tumuulize Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ambaye alitoka mbinguni akiwa mwana wa Mungu, yeye alipokuwa anaomba alikuwa anafanyaje?
si ndio? Ndio.
22:41, 22:41 Luka, 22:41 kitabu cha Luka.
22:41.
Kwa sababu najua mwalimu uko na homa, ukiona una strain unaweza saidiwa na mtumishi Wekesa.
Naam. Niko sawa mwalimu wangu.
Haya, soma 22:41 Luka.
22:41 Luka.
22:41 Luka, soma.
Inasema hivi. 41 inasema mwalimu wangu. 22:41.
41 Luka.
Nimefika katika jina la Yesu.
Soma.
Inasema alipofika mahali pale
Alipofika mahali pale aliwaambia,
aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Mwenyewe akajitenga nao
Eti Yesu akajitenga na wanafunzi wake
kama kiasi cha kutupa jiwe,
kama kiasi cha kutupa jiwe, kama kutoka hapa mpaka kwa ile gari. Endelea.
akapiga magoti, akapiga magoti, akapiga magoti
Eti Yesu akafanyaje? Eti Yesu akafanyaje? Yesu alikuwa mwana wa Mungu na alitoka mbinguni akakuja akazaliwa na Mariamu akaitwa mwana wa Adamu.
kabisa, si ndio? Si ndio?
Alipokuwa anamwomba baba yake alifanyaje?
Alipiga magoti,
Alipokuwa anamwomba baba yake alifanyaje?
alipiga magoti, akaomba, akaomba,
Maliza. Eti kwa hivyo Yesu alipiga magoti Haya, si tuangalie mitume.
Akiomba, si ndio?
Wacha tuangalie mitume.
Mitume
Wacha tuangalie mitume kwa sababu tumeona Suleimani, tumeona Danieli, tumeona Yesu. Wacha tuangalie mitume 6:60 Matendo ya Mitume. Wacha tuangalie Stefano, yeye alipokuwa anamuomba Mungu alifanyaje?
kama alipiga magoti.
Kama alipiga magoti ama alisimama?
6.
6:60 Matendo ya Mitume.
Naam.
6:60 Matendo ya Mitume.
Matendo
Wakati mwingine maombi yetu yanakosa kujibiwa kwa kuomba vibaya.
sawa sawa,
Maombi yetu yanakosa kujibiwa kwa kuomba vibaya. Na nitaonyesha leo ili kama ulikuwa unafanya vibaya uanze kubadilisha.
si ndio? Si ndio?
6:60 Matendo ya Mitume, soma.
Samahani mwalimu, ni 7:60.
7:60. Asante mwalimu kwa marekebisho hayo.
Inasema hivi mwalimu wangu, akapiga magoti akalia kwa sauti kuu,
Nasema kwa jina la Yesu. Stefano alipokuwa anapigwa mawe akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana,
Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
usiwahesabie dhambi hii.
Akisha kusema haya akalala.
Akisha kusema hayo akalala. Kwa hivyo Stefano hata katika kifo alifanyaje?
Alipiga magoti,
Si tumwangalie Petero, wacha tumwangalie Petero tujue yeye alifanyaje.
si ndio?
Hiyo hiyo 9:40 Matendo ya Mitume.
9.
9:40 Matendo ya Mitume.
Ndio,
Wacha tumwangalie Petero. Petero yeye alifanyaje?
kama alipiga magoti, si ndio?
Kama alipiga magoti. Yeye Petro akawatoa nje wote, eti akapiga magoti.
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akapiga magoti, akaomba,
Kwa hivyo alipiga magoti ndio afanyaje?
akaomba, akapiga magoti, akaomba.
Rudia. Akapiga magoti akaomba,
Kisha akaelekea yule maiti,
kisha akawekelea mikono ile maiti, akanena, Tabita, Tabita, ondoka.
naam, akanena, Tabitha, Tabitha, ondoka. Naam,
Yaani kwa ishara ya kumwambia amu.
ka
Kwa hivyo watu wa Biblia walikuwa wanamwomba Mungu wakiwa wamepiga magoti.
magoti,
Walikuwa wanamwomba Mungu wakiwa magoti, wakipiga magoti.
wakipiga magoti, naam,
Mwalimu, malaika mbinguni wanamsimamia Mungu ama wanamsujudia?
si ndio?
Wanamsimamia Mungu ama wanamsujudia?
Wanamsema ndio
Kwanza watu waelewe Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi. Ameketi, si eti amesimama. Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi.
tenzi, naam,
Sasa swali, wewe kama Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi, alafu wewe ukienda kumuomba unamsimamia, kwa akili za kibinadamu hiyo inaingia akilini kweli?
hatari, ai,
Wewe unamsimamia kama ndugu yako, unamsimamia kama nani wako, kwa sababu Mungu ameketi, alafu unaenda kumsemea. Mwalimu, si wacha tuwaonyeshe hatari ya kusimama ni gani?
naam,
Haya, 6:5 Mathayo.
6
Unajua watu wanaweza jiuliza, kwa hivyo mnataka kusema tukisimama tukiomba Mungu maombi yetu hayajibiwi? Wacha Biblia ituambie kama inajibiwa, sio sisi tutasema.
6 6 5 sema,
6:5 anzia hapo, mulikie mwalimu kama giza imeweza kuingia.
naona mwalimu wangu.
Haya, 6:5 anzia hiyo.
6:5 Mathayo inasema tena, msalipo msiwe kama wanafiki,
Naseme tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana
kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama, wao hupenda kusali hali wamesimama, wao hupenda kusali hali wamesimama, wao hupenda kusali hali wamesimama, hali wamesimama.
eti, rudia, rudia, rudia. Kwa hivyo watu ambao wanapenda kusali hali wamesimama, Biblia imewaita aje?
Wanafiki.
Sisi tumewaita hiyo, ni maneno yetu hiyo, ni gazeti tunasoma, hiyo ni gazeti tunasoma.
Hapana, hapana, ni Biblia, kitabu
Rudia watu wasikie tena, msalipo.
tena msalipo siwe kama wanafiki,
Kwa hivyo watu wote ambao wanamwomba Mungu wakiwa wamesimama, Biblia imewaita aje?
wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali
Endelea. Kwa maana wao penda kusali,
hali wamesimama katika masinagogi
wao penda kusali hali wamesimama katika masinagogi na wapi kwingine,
na katika njia na katika pembe za
na katika pembe za juu, alafu ili waonekane na watu.
njia, ili waonekane na watu. Amin, nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao,
Amin. Nawaambiaje? Eti wamekwisha kupata thawabu yao. Kwa hivyo wanafiki wanapenda kusimama hali wamesimama katika masinagogi na pembe za juu.
thawabu yao. Pembe za njia,
Wanafiki wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na pembe za juu.
pembe za njia,
Alafu Mungu anasema wamekwisha kupata nini?
thawabu yao.
Wamekwisha kupata thawabu yao.
No,
Unaona?
Haya, endelea na ile andiko.
Aya 6 inaendelea kusema hivi mwalimu wangu.
Na inasema aje?
Bali
Bali
wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani,
wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani,
na ukisha kufunga mlango wako,
ukisha kufunga mlango wako, yani get into your privacy. Unajua mtu anaweza jiuliza, mimi naishi kwa single room. Eh?
ndio
Chumba chako cha ndani ni gani? When the Bible says about chumba chako cha ndani, inamaanisha get into your privacy, mahali hakuna nini?
hakuna
Hakuna distraction, kwa sababu haifai uombe mahali kuna distraction. Unaweza sikia watu wakinyongana, unaweza sikia masauti ambayo yakatoa mawazo kwa maombi, na ombi lako litakosa kukamilika kwa sababu ya kukuwa distracted, yaani kuondolewa katika mawazo ya maombi. Endelea mwalimu.
usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi,
Usali mbele za baba yako aliye sirini, na baba yako aonaye sirini. Eti baba yako aonaye sirini anafanyaje?
atakujazi,
Baba yako aonaye sirini anakuja.
atakujazi.
Endelea.
Nanyi mkiwa katika kusali,
Nanyi mkiwa katika kusali,
msipayuke payuke kama watu wa mataifa,
eti msipayuka payuka kama nani?
kama watu wa mataifa
Kwa hivyo watu wa mataifa wanafanyaje?
wanapayuka payuka,
Wacha tujue hiyo kupayuka ni kufanyaje. Endelea.
maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu
Maana wao dhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu.
ya maneno yao kuwa mengi.
Mwalimu, hivi utataka kuniambia hujawahi kutana na mtu anashinda kuomba masaa 4 3, hata mwingine siku nzima kanisani?
Naam, nimeona
Na Biblia inasema aje?
Biblia inasema ya kwamba wanapayuka payuka, si ndio?
Wanapayuka payuka, wanadhani watasikiwa kwa maneno yao kuwa kwa maneno yao kuwa me.
Kuwa mengi, kwa maneno yao kuwa mengi.
Endelea.
Basi msifanane na hao na hao na hao,
Basi eti tusifanane na wao, tusifanane na wao. Biblia inasema tusifanane na wao, tusiwe tunapayuka payuka tukidhani tunasikiwa kwa maneno yetu kuwa mengi.
maana Baba yenu anajua mnayohitaji
Maana kabla hatujaomba Mungu anajua.
kabla ninyi hamjamuomba.
Kabla sisi hatujaomba Mungu anajua.
Anajua
Kwa hivyo si lazima uombe maneno mingi.
mingi,
You go straight to the point, kwa sababu Mungu tayari anajua. Unajua kwa nini mwalimu tunaomba?
si ndio? Si ndio?
Kwa sababu you confirm. Saidia huyo ndugu kiti akalie kama ikiwezekana. Ama ako sawa? Haya, mwalimu.
Naam,
Kwa hivyo Mungu anajua hata kabla tufanyaje, hatujaomba, na tumeonya tusiwe tunaomba na kwa kupayuka payuka kwa maneno kuwa mengi.
kabla si ndio?
Mtu anashinda kanisani anagombana na Mungu siku nzima, mpaka wengine wanalia, wanashed tears, unaona? Alafu wengine wanasema eti you pray until something does what happens.
Does happen.
Yaani unaomba mpaka jambo lifanyaje?
Lifanyike,
Mtu anashinda akiomba, akilia, akigombana na Mungu, akimwambia maneno mingi, maneno mingi. Biblia inakataa hiyo.
si ndio?
Biblia inasema kabla hatujaomba Mungu anafanyaje? Anajua. Na tumeweka wazi, labda kama kuna mtu ako na swali, tunafaa kuomba tukiwa tunapiga magoti. Tusiwe kama wanafiki. Wanafiki ndio wanashinda wanasali hali wamesimama katika masinagogi na pembe za njia ili waonekane na watu. Sasa mwalimu, na nilitangulia kusema kuwa Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi, si ndio?
Naam,
Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi.
kiti chake cha enzi,
Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi.
Ufunuo,
Kwa nini tumuinamie Mungu ama kwa nini tumupigie magoti?
si ndio?
Kwa sababu ndio desturi inayofanyika mbinguni. Kwa sababu ndio desturi inayofanyika mbinguni.
Mbinguni, si ndio?
Nisaidie na hilo andiko inaonyesha vile watu wanavyosujudu mbinguni.
Ni Ufunuo, Ufunuo 4 mstari wake nadhani wa 6.
Ufunuo ngapi mwalimu?
Wacha tuangalie mwalimu wangu.
4:6, hebu soma.
Inasema hivi 4:6.
4:6 Ufunuo.
Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe. Wacha nianzie mstari wa 5 mwalimu wangu.
Mstari wa 5.
Na katika kile kiti cha enzi,
Na katika kile kiti cha enzi
kunatoka umeme na sauti ya ngurumo,
kunatoka umeme na sauti ya ngurumo. Endelea.
Na taa 7 za moto zilikiwaka mbele ya kiti cha enzi.
Na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kiti cha enzi.
Ndizo roho saba za Mungu.
Ndizo roho saba za Mungu.
Na mbele ya kiti cha enzi
Na mbele ya kiti cha enzi
kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba. Wacha niangalie mwalimu wangu.
Ukikosa hiyo enda Danieli 7 kuanzia mstari wa 9.
Wacha nianze mstari wa 8.
Mstari wa 8 unasemaje?
Na hawa wenye uhai wanne,
Na hawa wenye uhai wanne
kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki wala usiku, mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, mtakatifu
wala wapumziki wakisema, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi,
Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuweko na aliyeko atakayekuja. Na hao wenye uhai
wewe wenye uhai
wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu
wanapompa yeye aketie katika kiti cha enzi utukufu na heshima na heshima na heshima na shukrani,
na heshima na heshima na heshima na shukran, yeye aliye hai hata milele na milele,
yeye aliye hata milele na milele.
milele na milele. Inaendelea na kusema, ndipo hawa wazee 24
Na iseme, ndipo hawa wazee 24
huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, huanguka mbele zake,
eti wanafanyaje? Wanaanguka mbele zao. Kwa hivyo watu wa mbinguni ama wale ambao wako mbinguni wakienda mbele za Mungu wanaanguka, wanasujudu, wanamsujudia Mungu.
wanaanguka mbele zake, wanamsujudu.
Unaona? Kwa hivyo serikali ya mbinguni inatuonyesha kuwa ukienda mbele za Mungu unafaa kupiga magoti, unafaa kuinama chini kwa ajili ya heshima, ya kuonyesha heshima na shukrani.
Unafaa kupiga. Inaendelea na kusema mwalimu wangu, aketie juu ya kile kiti cha enzi,
Naomba usome. Aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao
hao humsujudia yeye aliye hai, humsujudia yeye aliye hai, humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele na milele.
eti wanafanyaje? Rudia. Sasa hata na milele na milele. Yaani Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi, ameketi. Mungu ameketi, vile umeketi hivyo, kwa mfano tu umeketi hivyo.
Ndio,
Alafu mimi mwanadamu ambaye niliyeumbwa na huyo Mungu, nikikuja kumuomba, nikikuja kusali mbele za Mungu, ninamsimamia.
si ndio?
Hiyo inaingia akilini kwa kutumia tu akili za kibinadamu, hiyo inaingia akilini.
Hapana,
Yaani Mungu ameketi, mimi nikienda mbele zake namsimamia.
haiwezekani,
Ndiposa tangu jana tulipokuwa tunaanza mikutano yetu hapa katika kusali, labda watu wamekuwa, hiyo ilikuwa tu by the way mwalimu, ya kuonyesha watu katika watu wa Biblia walipokuwa wanasali.
si ndio?
Tumeona Suleimani, tukaona Danieli, tukaona Yesu mwenyewe, tumeona Tomaso, tukaona Peter, tukaona Paulo. Paulo ndiye hatukuona, lakini kwa sababu ya muda, wote walipiga magoti wakimuomba Mungu. Sasa wewe unafaa kujiuliza, unafaa, hebu rudia hiyo, hebu rudia hiyo, rudia hiyo sita, rudia hiyo sita, anzia mstari wake ni wa sita, anzia mstari wake ni wa sita.
Na kitabu gani? Ufunuo ama ni
Mathayo. Hebu rudia ili uanze kujiuliza kuanzia leo, utaendelea kuwa mnafiki? Kwa sababu Biblia inasema hawa wanafiki wanasali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za juu za njia. Sasa uanze kujiuliza leo, utaendelea kuwa mnafiki kwa kusimamia Mungu ama utanyenyekea kwa kupiga magoti? Endelea, soma hilo andiko mwalimu.
6:5 inasema
Kama kuna mtu akona swali kuhusiana na kuomba, akuje hapa aulize, atapewa kipaza sauti aulize swali na sisi tutamjibu.
aje hapa mbele, si ndio?
Haya, soma.
Inasema hivi 6:5 Mathayo inasema, tena msalipo siwe kama wanafiki.
Bwana msalipo msiwe kama wanafiki. Kwa hivyo kuna watu wanafanyaje? Wanaitwa wanafiki wanafanyaje?
Wanafiki.
Soma.
Kwa maana wao hupenda kusali wale wamesimama,
Kwa maana eti upenda kusali hadi wamefanyaje?
wamesimama,
Upenda kusali hadi wamefanyaje?
wamesimama katika masinagogi, masinagogi,
Alafu eti katika masinagogi. Kwa hivyo makanisani wanafiki wanapenda kusali hali wamesimama.
wamesimama na katika pembe za njia,
Maliza. Wakiweka mikutano kama na hapa mahali tumeweka mikutano, kuna mikutano mengi imewekwa katika viwanja hivi. Na hata last week niliambiwa kuna ingine iliisha na watu si walisali wakiwa wamesimama.
si ndio? Si ndio? Kweli Wanafiki, wanafiki,
Biblia imewaita aje? Biblia imewaitaje? Kwa nini wanafanya hivyo? Endelea.
ili waonekane.
Ili waonekane na watu.
Amin nawaambia, amin nawaambia,
Eti Yesu anasemaje? Yesu akifundisha anasema, amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
wamekwisha kupata thawabu yao. Ndio
Hiyo imeeleweka. Kwa hivyo kuanzia leo mpaka siku ile tutamalisha mkutano, mkituona tunapiga magoti, ujue tunafuata fundisho la Biblia, hatufuati fundisho la wanadamu, tunafuata fundisho la Biblia. Hiyo imeeleweka. Kama hujaelewa, sasa wewe ni uamuzi wako, uone utaendelea kuwa nafiki ama utaamua kufanya vile Biblia na watu wa Biblia walifanya.
walifanya, maana mfano umeonyeshwa tu, si ndio?
Mfano umeonyesha tu. Mwalimu wangu, mwalimu wa unabii anapotaka anapojiandaa kuingia, ningependa niweze kufundisha ama niweze kuhuzia kile ambacho nitakachokifundisha kesho. Kesho nitafundisha kuhusu Roho wa Mungu ni nani, kwa sababu watu walibadilishiwa Roho wa Mungu wakaletewa mwingine na akapandikwa jina na akaingizwa kanisani, watu wakaanza kumwabudu kama Mungu watatu. Kwa hivyo kesho nitafundisha kuhusu Roho wa Mungu ni nani. Mungu akinijalia kuona mwanga wa kesho, nitafundisha Roho wa Mungu ni nani. Nitafundisha hiyo kwa sababu kuna watu ambao wanasema Roho wa Mungu ni Mungu mwingine, ama wanasema Roho wa Mungu ni kama Mungu, Roho wa Mungu ndiye Mungu. Unaona, kuna dhana mingi tu, lakini kesho tutaangalia, tutachimba kwa maandiko ili tupate kumtambua huyu Roho wa Mungu ni nani. Kwa hivyo leo tu mimi nitaweka msingi, kwa sababu ninajua mwalimu ako tayari kuanza na sitaki kuchukua muda wake. Mimi nitaweka tu msingi kwa kile ambacho nitakachokifundisha kesho. Sasa watu wa kesho muweze kujiandaa ili muweze kumjua Roho wa Mungu ni nani, ama Roho Mtakatifu ni nani. Na tutaangalia ndani ya maandiko kama kwa Biblia yote nzima kutoka mwanzo hadi mwisho, kama kuko na mtu ambaye anayeitwa Mungu Roho ambaye anayeabudiwa ndani ya makanisa siku hizi. Tutaangalia kama kunaye anayeitwa Mungu Roho, kwa sababu ukisema Mungu Roho alafu useme Roho wa Mungu, mwalimu utakuwa umesema vitu vinafanana. Mwalimu, ukisema Roho wa Mungu na mwingine aseme Mungu Roho, mtakuwa mmesema kitu same?
Naam. Hapana, vitu hapana.
Mtakuwa mmesema kitu same? Hey, kwa sababu ukisema Mungu Roho unamaanisha ni Mungu lakini ni karoho.
Karo
Ni nafsi yake ni roho. Unaona? Lakini ukisema Roho wa Mungu ina maana anatokana na Mungu, ama ukisema Roho Mtakatifu wa Mungu anatokana na Mungu.
anatokana na Mungu,
Kwa hivyo Biblia inafundishaje kuhusu Roho wa Mungu?
si ndio?
Watu wanaabudu Mungu Roho kanisani, ambaye hata kwa Biblia tumemtafuta, hata tukitumia torch hatujawahi mpata.
Mteja
Watu wanaabudu kanisani mtu mwingine anaitwa Roho Mungu, ama haya ni Mungu Roho ambaye hapatikani kwa maandiko.
Mungu, si ndio? Si ndio?
Kesho Mungu akinijalia nitafundisha kuhusu Roho wa Mungu ni nani, lakini kwanza sasa hivi tuweke kamsingi kidogo.
Kamsingi kidogo.
Anzia 14, 14 anzia 17 Yohana 14 anzia 14 anzia 14 ama anzia 15 Yohana.
14:15 ina
Hapo ndio matamshi ya kwanza ya Yesu alisema kuwa nitamuomba Baba hawape msaidizi, na huyo msaidizi akamtaja kwa jina. Soma 16 14:16 Yohana, nami nitamuomba Baba
16 14:16 inasema hivi Yohana, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine
naye atawapa msaidizi mwingine
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele.
Ndiye Roho wa kweli, ndiye Roho wa kweli,
Eti kwa hivyo huyo msaidizi Yesu amemwita aje?
ni Roho wa kweli.
Ama amemwita Mungu Roho?
Hapana, Roho wa kweli, Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea
Amemwita aje? Amemwita aje? Endelea. Ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, mnamtambua maana.
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, mnamtambua, maana anakaa kwenu.
Kwa hivyo Yesu alipokuwa anazungumza, kwanza alianza kana kwamba anamzungumzia mtu mwingine, unaona?
Ndio,
Lakini anasema kwa kuwa ulimwengu haumuoni Lakini ninyi mnamuona na mnamtambua kwa sababu anakaa kwenu. Sasa swali watu wanafaa kujiuliza, nani huyu ambaye alikuwa wanafunzi walikuwa wamemtambua na alikuwa anakaa kwao, na wakati huo Roho wa Mungu hakuwa amekuja?
Ndio. Na kumu. Ndio.
Ni nani huyo? Hilo ndio swali watu wanafaa kujiuliza ili kumwelewa huyu Roho ambaye Yesu alisema anakuja.
Ndio.
Kwa nini Yesu aseme nyinyi mnamtambua na anakaa kwenu? Unaona?
Naam.
Na wakati huo Yesu hakuwa amemuomba Roho wa Mungu ateremke. Hebu malizia hapo.
Inaendelea na kusema sitawacha ninyi yatima,
Inasemaje? Sitawaacha ninyi yatima.
naja kwenu, naja kwenu, naja kwenu.
Eti sasa mwalimu wangu, hiyo statement inamaanisha aje?
Na
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Sasa saa hii nikuulize, Yesu ako wapi?
Yesu yuko mbinguni
Ameketi katika mkono wa kuume wa Baba.
wa Baba,
Ameketi katika mkono wa kuume wa Baba, naye anatuombea.
wa Baba anatuombea,
Lakini aliwaambia wanafunzi, sitawaacha yatima, naja kwenu.
naja kwenu.
Sasa swali, angekuja kwetu aje na alienda?
Ndio. Swali
Hilo ndio swali tunajiuliza.
lazima tujiulize,
Anasema eti sitawaacha ninyi yatima kama yatima, naja kwenu.
sitawacha ninyi yatima, naja kwenu.
Sasa kesho mwalimu uko tayari? Uko tayari mwalimu? Haya, kesho.
Maliza hayo mafungu mawili mwalimu wangu.
Haya, mafungu mawili. Wacha tumalize mafungu mawili ili tunapo mkaribisha mwalimu.
Naam.
Mwalimu,
Naam.
hebu nipatie 17:3 Yohana.
17:3 Yohana inasema,
17:3 Yohana.
17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Naisema kwa jina la Yesu. Ili tuweze kupata uzima wa milele, tunastahili kumjua nani?
wakujua wewe,
Wakujua wewe, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli.
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hivyo ili tuweze kupata uzima wa milele lazima tujue Mungu wa pekee wa kweli.
Wa kweli.
Kwa hivyo kama kanisani tukimwabudu Mungu ambaye si wa pekee wa kweli, tutapata uzima ama tutaenda jehanamu?
Ukija upate
Tutapata uzima ama tunaenda jehanamu?
naenda jehanamu.
Kwa hivyo kile kitu watu wanafaa kuchunga kwanza ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli.
Kwa kweli
Kwa hivyo kama hatutamtambua huyu Mungu wa pekee wa kweli, kuna uwezekano tuelekee wapi?
jehanamu.
Kuna uwezekano tuelekee jehanamu. Kuna uwezekano mkubwa sana tuelekee jehanamu.
Naam.
Kwa hivyo hebu rudia hilo andiko.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli. Kwa hivyo ili tupate uzima wa milele lazima tumjue Mungu wa pekee wa kweli.
Wa kweli.
Sasa kesho nitaanzia Roho wa Mungu na nitaanzia hapo hapo mahali nilianzia, kwa sababu kwanza kabisa kumjua Mungu wa pekee wa kweli lazima tumtambue roho wake ni nani, kwa sababu watu walibadilishiwa roho wa Mungu wakaletewa mwingine anaitwa Mungu Roho, ambaye wanayeabudu wanamwabudu kama nafasi ya tatu ya Mungu.
Naam.
Unaona, hiyo tutaangalia katika maandiko, na kama uko na swali unauliza hapo, kuna kiti.
Anaitwa God, si ndio?
Kama kuna swali, kuna kiti hapo unauliza.